Lazima tuifungue, tutengeneze vivutio vikubwa ambavyo watu kutoka Rwanda, Burundi watakuja hapa kula bata. Na vijana ambao mpo hapa, nataka niwahakikishie kwamba mkinichagua, kula bata itakuwa ni lifestyle. Vijana hawana furaha kwa sababu hawali bata, hakuna mzunguko wa pesa. Tunasema mtuchague sisi ADC kwa sababu tunayo suluhisho kwa ajili ya hizi changamoto za kiuchumi. Lakini ndugu zangu Wanakatoro, napenda kutangaza kwamba nitakapokuwa rais wa Jamhuri ya Tanzania nitawapunguzia ugumu wa maisha. Mtasaidiwa na ndugu zenu ambao wanaishi nje ya nchi, wanaitwa diaspora. Wana diaspora wana kilio chao ambacho wanasema ni uraia pacha. Na kwa kuwa nchi zote 56 za Afrika ni nchi nne pekee ikiwemo Tanzania hatuna utaratibu wa uraia pacha. Kwa hiyo mimi nitaungana na nchi nyingine 52, Tanzania itakuwa ni nchi 53 kuweza kuwa na uraia pacha. Tumeona katika kombe la dunia tuna mchezaji ambaye anaichezea Sweden lakini ana asili ya Tanzania na anakuja hapa nchini. Lakini hayo matatizo yamepelekea kwamba ndugu zetu waitelekeze nchi hii, washindwe kutuma miamala huku ambayo inaenda kujenga nchi yetu na ambayo inapelekea kwamba tuweze kupata akisi ambayo inaweza kuisaidia serikali kukava baadhi ya maeneo. Ndio maana mizigo tunapeleka kwa wananchi. Tanzania, Watanzania wanaoishi nje ya nchi wanatuma hapa nchini dola milioni 800, wakati wenzetu Kenya ni dola bilioni 5.7. Yaani wanatuzidi zaidi ya dola bilioni 4.9. Mimi mtakaponichagua nitahakikisha kwamba Watanzania wanaoishi nje ya nchi, na nafahamu nchi zote, na nitaweka mifumo ambayo wataweza kuingiza zaidi ya bilioni 3 kuanzia mwaka unaofuata. Na hiyo itapelekea kwamba hata kodi zenu tuweze kuzipunguza. Mtaanza kupata nafuu ya ulipaji wa kodi kwa sababu pesa hizo ambazo tutaziingiza zitaweza kupunguza akisi ya kodi kubwa ambazo mnazilipa kwa sasa hivi. Sasa hivi ukifungua duka utaambiwa kuna watu wa fire. Hawaji kutoa elimu, watakuja kuachia karatasi itabandikwa pale, lakini mwisho wa siku ile biashara unapata faida, unapata hasara, utatakiwa ulipie. Tumekuwa na masoko. Haya masoko yapo kwenye viwanja vya serikali. Ni wakulima, wafanyabiashara wadogo sana, wachuuzi. Hakuna mantiki ya wale watu kulipa ushuru. Lazima tukuze wale watu wanatafuta mkate tu wa kila siku kwa ajili ya watoto wao.